Misri kuna mwalimu ambaye sio Muislamu alikuwa anafundisha watoto wa Kiislamu na watoto ambao sio Waislamu, lakini alikuwa anafanya kosa moja. Yeye dini yake anainyanyua tu, anaambia wanafunzi, kawekea maboksi mawili, boksi moja kaliandika Muhammad, boksi moja kaliandika Yesu. Akawaambia wanafunzi, leo tunataka tuone Muhammad na Yesu nani anatupenda. Kule kwenye boksi la Yesu akatia peremende tele, na kwenye boksi la Muhammad hajatia kitu. Baadaye akawaambia, haya sasa tufungueni boksi la Muhammad, katuletea zawadi gani leo? Kufungua boksi la Muhammad hamna nini? Hamna kitu, maana hajatia eti. Sawa? Kwenda kufungua boksi ambalo limeandikwa Yesu, mna pipi tele, pipu tele, biskuti. Wakachukua watoto, Yesu, Yesu, wakafurahi. Basi mle ndani watoto wale wa Kiislamu wakanyongeka. Angalia utetezi uko wapi kumtetea Allah Subhanahu. Na akaambia watoto, kuanzia leo mnatakiwa mumpende Yesu, msimpende Muhammad. Muhammad hajakuleteeni zawadi. Hata baadhi ya shule nyingi ambazo zinafundishwa na baadhi ya dini nyingine, wengine si wote, lakini wengine wanafanya mambo kama haya. Basi unaambiwa, akawaambia mnatakiwa mjue kila kinachoonekanwa ndio kipo. Mnaona Yesu kakuleteni biskuti na peremende, kwa hivyo Yesu yupo, lakini Muhammad hajaleta kitu. Muhammad hayupo wala Mungu wake hayupo. Kwa hivyo mumpende Yesu Masia. Watoto wazuri, watoto mwalimu, wanafurahi, si ndio? Kumbe kuna mwanafunzi mmoja anabubujikwa na machozi. Pa, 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 pa. Wewe unalia nini? Unaweza kuwa na furaha. Akasema, naomba ruhusa mwalimu niseme neno. Mtoto yule alifundishwa na wazazi wake, kafundishwa na mama yake Qur'an pamoja na tafsiri, namna ya kumtetea Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto ameshiba tauhid. Basi alipokuja pale mbele akauliza wanafunzi wenzake, akawaambia, mwalimu mmemuona? Tumemuona. Yupo au hayupo? Yupo. Kwa sababu mwalimu kawaambia kinachoonekana ndio kipo, ambacho hakionekani sawa. Na aliwaambia huyo Mungu wa Muhammad mnamuona? Mnamuona? Hatumuoni, kwa hiyo hayupo, mpaka mtu muone hapa. Akauliza, mwalimu mmemuona? Tumemuona. Yupo au hayupo? Yupo. Je, akili za mwalimu mmeziona? Kauliza vipi? Akili za mwalimu mnaziona? Watoto wakatulia, wakasema hatuzioni. Kwa hiyo mwalimu ana akili au hana akili? Hana akili. Sababu yeye kawaambia kinachoonekana ndio kipo, ambacho hakionekani. Akamtetea Allah subhanahu, akaambia si kweli kwamba kitu ambacho yetu hukioni ndio hakipo. Na kama ni hivyo akili za mwalimu hatuzioni, kwa hiyo mwalimu hana akili, mwalimu chizi. Akaambia Mwenyezi Mungu yupo hata kama hatumuoni kwa macho. Na huyu mtoto anasema, na ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu alivyonifundisha mama yangu, mama ameniambia ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu angalia kazi zake. Jambo la kwanza tumwangalie mwalimu, kaumbwa na nani? Kiwanda gani duniani kinazalisha watu? Hamna. Ukichukua simu leo, simu hii pengine unaambiwa made in China au vipi? Gari unaambiwa ya Japan. Sawa. Je, mbingu katengeneza nani? Japan? Marekani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe katumba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yupo, tuangalie kazi zake hizi. Sawa? Tuangalie nini? Kazi zake hizi. Mmoja aliposikia kwamba innal masajida lillah, misikiti ni ya Mwenyezi Mungu yote, basi yeye tukanapita msikitini wanamtafuta Mungu. Tunasikia misikiti ni ya Mungu na tunaambiwa misikiti ni buyutur rahman, Buyutullah, misikiti ni nyumba za Mungu. Ndio tumekuja, yuko wapi Bwana Mungu? Yuko wapi? Yuko wapi? Wakana kujua kibla namtafuta, yuko wapi? Haipo. Na kuna msikiti mwingine. Nyie Waislamu mnatuambia misikiti ni nyumba za Mungu, yuko wapi mtu? Msikiti huu yumo? Muangalie, angalia na huko. Haipo. Wakaenda kila msikiti wakaambiwa, nyie akili zenu mbovu. Akili zenu mbovu. Ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu, jambo la mwanzo jitazameni nyewe wenyewe. Mmeumbwa na nani? Kwa hivyo ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu, tizama kazi zake, kazi ambazo kazifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itazame ardhi, kaleta nani? Mbingu kaumba nani? Wewe umeumbwa na nani? Chakula chako unapotia kinywani, nani anakipeleka mpaka kinafika mahala pake? Kama kweli wewe unaweza kujizuia, hemu subiri siku umebanwa na uharo, uzuie usitoke, tujue kwamba yes, wewe unaweza kuzuia, wewe mtaalamu. Ikuwa uharo tu huwezi kuuzuia, leo nataka upambane. Kwa hivyo Uislamu tujifunze kumtetea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakina mama, Qur'ani tuisome sana na tuwafundishe na vijana wetu. Hichi kitabu kiwe chetu. Leo kuna vijana wamehifadhi Qur'ani humu juzuu 30, alhamdulillah, kazi nzuri, lakini bado wanatakiwa pia wafahamu na maana zake. Sawa? Imamu Laith anasema laisa hifdhul Qur'an hifdhul huruf, kuhifadhi Qur'ani sio kuhifadhi herufi, wa innama hifdhul hudud, kujua mipaka yake. Mungu anasema wala takrabu zina, basi ule mpaka pia ujue. Sasa wewe unasoma tu lakini hufahamu hata maana yake, hujui tafsiri yake. Kwa hivyo lazima vijana pia wanahifadhi Qur'ani wafundishwe na tafsiri,